Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Kashindo Online, mimi naitwa Eugen Peter. Ripoti gumzo ni kutokea bungeni Dodoma, ambapo ripoti zinaeleza kwamba mbunge wa viti maalum Thea Ntara ametoa wito kwa serikali kuachana na adhabu ya miaka 30 kwa wale ambao wanafanya makosa ya ulawiti na ubakaji, badala yake wahasiwe. Moja kwa moja tunakuunganisha na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mbunge wa viti maalum Thea Ntara anatema cheche bungeni.
Ufukweni sasa hivi watoto wanalawitiwa huko ufukweni, mnajidai kuwapeleka watoto si wakaogelee, wanalawitiwa kwenye maji mle, ndio mchezo inayofanyika. Sasa nije kwenye ile kundi la watoto walemavu. Jamani, niwaambieni hawa watoto walemavu ambao hawawezi kwenda popote ndio wanakuwa rahisi sana kubakwa na kulawitiwa. Nitawaambia kuna mtoto mmoja alikuwa anasoma sekondari pale Jangwani, alikuwa anatembea na wheelchair. Kuna mtu wa maana tu alikuwa anakwenda kumbeba yule mtoto na wheelchair, anamweka kwenye gari, anaenda kumlawiti msichana. Na nataka niwaambie, kwa bahati mbaya sana akampa na maambukizo ya magonjwa na yule binti alifariki. Na mimi nilihudhuria huo msiba. Na aliyemfanyia hivyo ni mtu mwenye akili timamu, tena mwenye nafasi. Sasa ndio nataka niwaambie, mashuleni huko nataka niwaambie kumeharibika. Mashuleni mchezo wa kulawitiana, sijui kusagana, yani ni wa kawaida. Na mikoa inayoongoza nilishaitaja, mkoa wa Morogoro na shule zake, mkoa wa Dar es Salaam na shule zake, Dodoma na shule zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana tunasema adhabu ya kumfunga mtu miaka 30 unamwacha gerezani, bado anapata zile hisia, na kule gerezani si ajabu atawabaka wale wafungwa wengine. Adhabu hiyo imepitwa na wakati. Leteni mswada bungeni hapa. Mheshimiwa Gwajima, unajitahidi, lakini kwa nini ubebe wewe peke yako? Katiba na sheria anafanya nini? Waziri wa mambo ya ndani uko wapi? Waziri wa utumishi uko wapi? Waziri wa TAMISEMI mko wapi? Tunataka mlete sheria hapa. Hatutaki hayo mambo ya miaka 30. Anaenda kula ugali wa bure kule. Waje hapa tuwahasi ili na wao wakae tu. Naomba wanawake wote, wanawake simameni. Wanawake simameni, tupinge kabisa.